Wakulima kaunti ya Nakuru wana sababu ya kutabasamu kutokana na utawala wa serikali hiyo kujitokeza kuwasaidia kuimarisha kilimo chao. Wakizungumza wakati wa maonyesho ya kilimo biashara yaliyoandaliwa na shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO Njoro kaunti ya Nakuru, wakulima hao wamepongeza hatua zilizochukuliwa na serikali hiyo ili waweze kuelewa mbinu za kisasa za kilimo na za uzalishaji licha ya changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Pia nimetembea pale kwa vibanda, nimeona vitu tofauti tofauti, lakini nimeona mashini, nimeweza kutembea kwa mashini. Kuna trakta ambazo zimenipendeza pale. Kaona trakta ambayo ina kwaruza, wamesema wanafanya nini? Chisel, eh? Yenye haubomoi shamba, ni hiyo tu inabomoa, then unapanda na inahifadhi maji pale ndani, na naona mazao yangu iko sawa. Naweza kuhimiza wamama wenzangu tuweze kutia bidii.
Kaunti ya Nakuru ikiwa na asilimia 70 ya ardhi iliyo chini ya kilimo, wanahimiza mafunzo ya teknolojia ya kisasa, matumizi ya mashine za kisasa yaweze kusambazwa maeneo mashinani ili wakulima wengi waweze kufaidi na kuongeza uzalishaji.
Pendelea kulima mahindi, viazi tamu na mapaipai. Maonyesho ya leo inafaa sana kwa sababu iko vitu mingi zinaonyeshwa, ziko madawa, ziko mimea, aina ya mimea, ili tusome mengi hata huko chini vijijini.
Nao wakulima vijana wamehimiza wenzao kukumbatia kilimo kama njia ya kujiimarisha kiuchumi na kijamii.
Kuja kurealize that there is so much opportunities out there, especially kwa line ya farming, and I want to encourage the young people, usiangalie kazi uone ati ya kwamba ati kazi ni ya uchafu.
Waziri wa Kilimo Leonard Boro amesisitiza azma ya Gavana Susan Kihika juu ya kipaumbele cha kilimo, kutoa mafunzo kwa wakulima, uongezaji wa thamani, kilimo endelevu, masoko, usalama wa chakula, kujiunga na vyama vya ushirika kwa mazao bora na ya hali ya juu.
We understand that the future of agriculture is in technology, research, and sustainable farming. Our county is a key agricultural hub, generating over 23 billion shillings in 2023. In our county Integrated Development Plan, CIDP 2023-2027, whose mission is to facilitate attainment of food security, we have prioritized increasing crop productivity through better access to quality seedlings and farm inputs, along with improving access to information on emerging technologies and mechanization.